Tuzungumze na mhandisi Ivan Maganza, huyu ni mgombea wa ubunge kupitia TLP, lakini jimbo hili la Kibamba. Ivan, pengine watu wanatamani kujua kulikoni umekaa mwenyewe hapa nje mpaka wakati huu, tangu sisi tumefika saa 12 tumekukuta hapa.
Okay, nashukuru sana. Nadhani nimekuja, mimi ni mgombea kama ulivyonitambulisha, naitwa Engineer Ivan Maganza, ni mgombea wa jimbo la Kibamba kwa nafasi ya ubunge. Lakini mimi nilipata changamoto kidogo. Nadhani ni mgombea ambaye mawakala wangu alizuiliwa kuingia kwenye vituo, na changamoto haikuanzia hapo. Changamoto yangu ilianzia toka zoezi la kusubmit wale mawakala wangu. Ilikuwa inatokea hata pana shida sana, wakienda wanakuta mhusika hayupo. Tulienda hadi hatua ya mwisho, hadi zile siku zilizoongezwa mbili, imefika jioni kabisa, nikaa nimepeleka wale mawakala, pia ikatokea kama iko hivyo. Hadi nikasema basi wasaini, lakini wakaambia hawezi kusaini kwa sababu mhusika hayupo. Nilichukua jukumu la kuweza kutafuta usafiri, nikawapakia wale mawakala na mimi mwenyewe nikachukua kwenye gari yangu, tukawa tumeenda moja kwa moja kujaribu kumpata hata mkurugenzi, kwa sababu alikuwa anafanya semina kwenye chuo kikuu cha Dar es Salaam, semina za wasimamizi wa uchaguzi. Tulivyoenda kule pia kwa bahati mbaya sikuweza kumpata, na ukumbuke hapo siku moja kabla nilikuwa nishaongea naye kwenye simu, akaniambia nimsubiri saa 11 ofisini, hakufika. Kesho yake pia sikuweza kumpata. Kwa hiyo nilivyofika pale pia sikumpata, ila nilikutana na wasaidizi wake, nilikutana naye mmoja akaniambia hapana, ni hadi apate ruhusa kutoka kwa mkurugenzi ndo ataniapisha, na wale mawakala wangu nilikuwa nimeenda nao. Kwa hiyo niliapishwa mimi kama mgombea siku hiyo na baadhi ya mawakala wangu, yani kutoka wale ambao walikuwa inabidi waape kutoka kata zote, lakini wale ambao nikamwona wachukua at least wa distribute kwenye maeneo ambayo naona ni potential. Kwa hiyo tulivyokuwa tumeapa tukaacha na form kila kitu, lakini kwa bahati mbaya sana kesho yake nilivyoanza kufuatilia kwamba wale wa kupangiwa vituo, nikaambiwa pia zoezi bado lipo kwenye mchakato. Nilifuatilia hadi kesho, hadi jana nilikuwa kwa ofisi ya mkurugenzi pale, nilifika nikakutana na wasaidizi wapo pale vile, wakaniambia utaratibu bado hujatoka. Walinipa tu barua yangu mimi binafsi, wakasema hii hapa ya kwako wewe kama mgombea, lakini ya mawakala utapewa utaratibu mwingine.
Okay. Kwa kifupi unataka kusema kwamba mpaka leo siku ya uchaguzi haukuwa na mawakala, kwa maana umesimama wewe kama wewe?
Ya, okay, nashukuru sana. Nadhani ndio changamoto kubwa nilikuwa nimeipata. Kwa hiyo nilienda kwenye vituo mawakala wangu wote walizuiliwa. Kwa hiyo ukiachana wale kundi kubwa ambalo halikuapishwa, lakini wale hata niliobahatika kwenda kuwaapisha na wenyewe walizuiliwa kuingia vituoni. Kwa hiyo hadi hivi ninavyoongea sikuwa na mawakala. Kwa hiyo hapa nimekuja kwenye ujumuisho wa kura zote, lakini kwa vituoni kule mawakala sikuwa nao.
Bila shaka tutazungumza na msimamizi wa uchaguzi pia kusikia kuhusiana na hilo, lakini pamoja na mambo mengine, pengine una lipi hasa la kuzungumza kuhusiana na mchakato na wakati huu ambapo mmekuja hapa kwenye majumuisho ya jumla?
Okay, nashukuru sana. Nadhani uchaguzi kwanza naweza sema kwa ujumla umeenda kwa amani. Amani imetawala sana, lakini changamoto kama mlivyoona nyinyi wenyewe mmetembelea baadhi ya vituo, mwitikio wa watu kwenda kufanya kupiga kura umekuwa ni mdogo sana. Kwa hiyo nadhani hiyo changamoto siwezi kulitolea zaidi, nadhani nyinyi wa media mnaweza mkaliona, lakini kiujumla uchaguzi umeenda vizuri. Ukiachana na changamoto hizo ambazo tunazozitaja, uchaguzi umeenda vizuri.